Kuna jana tumesherehekea mambo ya katiba miaka 15, si ndio? Tumesherehekea miaka 15 ya katiba, na kuna hii mambo ya CDF, mheshimiwa, tungependa iwekwe kwa constitution, ndio isikuje wakati kukuja na mtu aitoe kwa wabunge aipeleke pahali pengine. Let it be where we can get it. Ikiwa kwako tunaweza ifikia. Kwa hivyo wewe ukirudi bunge, wakati mtarudi na mjadiliane huu mswada, tafadhali mheshimiwa, hakikisha hiyo kitu ya CDF imewekwa kwa constitution, na hiyo itatusaidia tuweze kuinuka.
Mimi nasema hata kama tutaimba vyenye tunaimba, sijui one term ama sijui two term, sisi lengo letu ni kuleta maendeleo hapa Kanunga. Hatujalishi kama tutakuwa one term, hatujalishi kama itakuwa two term, haja tu ni tupate maendeleo. Nimepata jana watu wanaongea sana kwa mtandao ati jana tulikuwa kwa Mheshimiwa Rais. Mimi siwezi toa apology ya kwenda huko kwa sababu huo ni kiongozi wa taifa, na akiniamrisha nikuwe kwake kwa ofisi. Mtu tunasemanga usikatae mwito, unakataa uitwalo, si ndio? Sasa tulienda tukasikizana yenye tulisikizana, ikifika ni end of this year ikiwa haijatimiza, sasa tunarudi kwa ile chorus, si ndio? Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaenda kuongea maendeleo na tuliongea maendeleo hapa Kiambu, na akatuhakikishia juu chini, kabla hii mwaka iishe, lazima maendeleo itakuja hapa. Yangu nasema ni kufanya kazi na ni kufanya kazi na ni kufanya nini? Na ni kufanya kazi. Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba muendelee kutuombea, muendelee kutushikilia, na ile mambo matatu tuliwaambia, mambo ya maji, mambo ya barabara na mambo ya masomo tuweze kutimiza, na hiyo sasa mambo ingine tukuje kuongelelea hiyo siku ingine ya kampeni.
Majina yangu ni Caroline Ng'ang'a, na kwanza tungependa kushukuru mheshimiwa wetu sana kwa sababu ametutengenezea darasa, na kwa hivyo msongamano katika madarasa angalau watoto wawe na uhuru kidogo ama kiasi, waweze kusoma wakiwa huru, hata kutangamana na wenzao. Kwa hivyo tunashukuru sana. Kwa upande wa CDF tungeomba wabunge wetu, mnapoingia bungeni mkienda kujadili huyu mjadala, tafadhalini muweke katika katiba, angalau iwe wenye watakuja nyumaye wasiondoe hii, angalau isaidie watoto na hata wazazi mfuko, angalau waweze kuwaelimisha watoto wao. Kwa sababu pesa hazijafika shuleni, kama mzazi tunao malalamiko mengi, kwa sababu tukienda shuleni tukose, turudishwe nyumbani, tuambiwe tuongeze pesa za shule ama karo, hiyo inaumiza sana, kwa sababu ikiwa una pesa utarudi nyumbani na utakosa, hata mtoto atakaa nyumbani. Lakini pesa zikiachiliwa mapema, kwa uhakika watoto watasoma vizuri na wazazi tutaweza angalau kupata kitu kidogo tu hata cha kuwalisha watoto.
Kama wabunge wa bunge tunasema CDF lazima ibaki, kwa sababu ukitembea katika hii nchi hakuna kitu imeleta maendeleo kama CDF. CDF unajua inakuanga na mpango ambao umepangwa na serikali kwamba pesa ambazo tumepatiwa lazima tutumie vizuri, na hivyo ndio tunafanya. Ukiangalia kama hii shule sasa iko hapa, hii shule haikuwa na tumeendelea kuijenga, iko na klasi 4, tunaongeza zingine 2, tutajenga ukuta, tutateka gate, tutaweka kabro hapa. Shule inaendelea, maendeleo iko. Na hii maendeleo haingekuwa bila CDF. Kusema hii pesa ikuwe na iende kwa county, county wanakuwa na pesa yao ambayo wamekuwa wamepatiwa, na sisi vile vile tuko na pesa yetu. Kwa hivyo sisi tunasema CDF ibaki kwa sababu inaleta maendeleo kubwa sana katika nchi, sana sana katika hapa kwa Wanjiku, na hiyo ndio iko sahi. CS Badi kwamba pesa itakuwa released. In fact wanasema this Friday, kesho watakuwa wamerelease hii pesa ya capitation. Ndio watoto wakirudi shule pesa ziwe na walimu ndio waweze kuendesha mambo ya watoto kusoma.